Are you ready, guys, for green card application on 4th this month?
Hello guys, thank you so much for watching Abby Abuji. It's Abuji once again. Asanteni sana kwa kuwatch my YouTube channel, subscribing, following me and supporting me in the comment section and asking questions. Of course, for those whom I haven't answered the questions, I'll be there right away. So for those who have texted me on my YouTube, I mean on my number, I'll get back to you once again my time. So relax. So I'm streaming live in Minnesota, of course, in the US, and I'm on my break and I'm just sitting here in my car and trying to talk with you guys about this green card thing, because you know what, green card is coming next month. Next month. So let's go. Yes. Oh, kuna baridi. Hello guys, thank you so much for always watching my YouTube channel. This is Abby Abuji, and today I'm going to talk about green card. Of course, I'm going to talk about two things on this video. And thank you so much for always watching my YouTube channel. The other video actually imestream and I'm so much happy about it. Wenye walikuwa wamesubscribe, the newcomers, thank you so much for subscribing. And wenye walikuwa sha subscribe before then, I told you I'm gonna be bringing you more videos about green card until hiyo siku ya green card ifike. So officially green card is going to happen on 4th of November, of October to 7th of November. The requirements are, number one, you need to have a D minus and above. A D minus in KCSE and above. If you don't have a D minus and above, then umefanya tu maybe class 8, you have a KCSE certificate, KCPE certificate, then you need to have a vocational course. A vocational course can be beauty therapy, can be air hostess, can be engineering, any vocational course. And what do I mean by vocational course? You can go to a polytechnic, you can go to a technical school, you can go to hizi polytechnic zenye nimekuwa naona, they always do KNEC. So you can go there and do one of the course of a year or a 6 month and get the, I mean, get the certificate, of which utafanya KNEC exam and you'll get the certificate. Na kama bado hauna KCSE na hauna vocational course, you need to have an experience of 2 years. But that one I cannot guarantee you that wanaweza kusumbua ukienda kuchukua visa after umesha win green card. So the person mwenye ako at a higher level of kupata green card, I mean visa after amepata green card, sana sana ni yule mtu amefanya form 4 na ako na grade ya C, I mean D minus and above. D minus, D as in dog, minus and above. Do you have D minus and above? Are you staying in Kenya? Do you want to migrate to come to the US? Then here's the green card. What do you think? Leave a question there. I'll answer you the question if you have a question there. So let's go. So today my main video here is to talk about green card, and I'm going to talk about two things in the green card. Last video I was talking about, this is part 2 of the green card, and I was talking about the requirements that are needed for the green card application. And I'm just going to go into a minute talking about what we talked in the last video. Then this is an episode, so in episode 2. So the last video was talking about the requirements that are needed, and I said the requirement is KCSE certificate, a D minus and above, and number 2, you need to have a photo. And what are the requirements of the photo? The photo should be a nice photo that has these requirements. That means it should have, background should be white, it should be a 2 by 2 square size or 360 by 360 pixel. It should be the background should not be edited. Usijaribu kuedit background. Then please wear decent. Usiwear nguo inaonekana boobs kama ni wanawake, na nywele kama ni wanaume. And wanawake kama uko na nywele, make sure umetoa, umepull them behind. Just as we said, pull the hair behind. My hair looks so vibaya. Pull it behind, alafu tutakuwa hapo hivyo. Are we there, guys? So that is what we talked about last video. So on this video, I'm going to talk about, guess, yeah, I'm going to talk about the postal address, which is the address And in this address we have the postal code and we have the PO box. Number two, what I'm going to talk about on this video, I'm going to talk about the place of birth and place of residency. Hizo vitu zinasumbua. Let's talk about number one, which is the address. So address, kuna kwanga na PO box na kuna kwanga na postal code. For example, me, I was born in Kenya and my home is in Kitale. But I studied, nilisoma KU. I still remember the address ya KU because nilisoma hapo. So the address was PO Box 173-4 Nairobi. Then the postal code was 00100. So PO Box itakwambia PO Box venye mlikuwa unaandika letter mkiwa high school ama primary, unaandika letter, formal letter, I mean unaandika formal letter alafu unaandika hapo address. So PO Box something Kitale or PO Box something wherever. But the postal code is the area code. Kumaanisha kama uko Kiambu hapa around KU, Ruiru, Kahawa, hapo hivyo bypass, hapo hivyo, au watu wanatumia code moja ni kama 00100. So that is the code. So whenever they ask you PO Box, what is the address, you'll put PO Box something Nairobi. And when they ask you the code, now you Google the postal code, which is kama yenye nimewapea example, inakuanga na only 5 numbers. So it's 00100. Wenye wako hapa around hapo Ruiru, Kahawa, Wendani, Kahawa Sukari, Kahawa Barracks, hapo hivyo KU, hapo ndio nilisoma. That is the code ya hapo. So you utaweka hiyo. So have you seen the difference between the postal code and postal address? So you just put hivo. Number two, let's talk about the residency. Residency na place of birth. Green card is a lottery. And a lottery, si kila country unaweza apply lottery. So green card iko eligible in different countries. So Kenya is lucky, is one of the country that has been selected or is eligible for green card application. And that means any person who is a Kenyan, who was born in Kenya, a Kenyan citizen, you are born in Kenya, you are a Kenyan citizen either by birth, by marriage, by registration, or by whichever, but you are a citizen of Kenya. You were born in Kenya. You are eligible to apply for the green card, regardless to the residence where you are staying right now. So kuna difference ya place of birth na residency. So in short, if kama uko Gulf na umezaliwa Kenya, wewe ni mzaliwa wa Kenya na unaishi Gulf, you will put place of birth, of course, Kenya. Place of residency, hautaweka Kenya, utaweka Gulf, Saudi Arabia, Qatar or Dubai, utaweka anywhere penye uko. Hata kama uko Misri ama uko Lesotho, naona kuna watu wako Lesotho. So kama uko Lesotho unaweka tu uko Lesotho. And that means green card ina applyanga mwezi wa 10 through mwezi wa 11. And tunangojea for 7 months, which is mwezi wa 5, alafu green card inatoka huku nje ni kubaridi. Alafu inatoka. So utaangalia hiyo time utakuwa inatoka mwezi wa 5 next year. Where will you be? Where is your place of residence? Kama utakuwa bado uko Gulf, contract yako haijaisha, just say you are in Gulf. Kama contract yako itakuwa imeisha, you'll be going home before mwezi wa 5, then say your place of residence in Kenya, cause itakupata Kenya. I'm saying this because kuna watu wana win green card, alafu inafika sasa hiyo siku ya kufill in DS260 after you have won the green card, kuna form inaitwa DS260. That is when now you reply to them that you have got the green card and you are accepting to continue with the process of application of a visa as a green card lottery winner. So kupata tu green card si mwisho, kuna bado ku apply for the visa. You be given the visa to come to stay here. Tuko hapa hivyo salama, tumefika vizuri hapo, tuko the same place. Yeah. So tumeongelea about postal address na postal code na address, which is PO box na postal code, na tukaongelea about residency na tukaongelea about place of birth.
So place of birth utaweka Kenya, of course wewe ni mzaliwa wa Kenya, you are born in Kenya. Alafu place of residence utaweka penye uko by that time of May. The other thing we are going to talk about whenever you are single and you want to apply a green card, apply as single. If you are married but you don't have legal papers of marriage, apply as single because you're not married. Because by that time atakuitisha nini, marriage certificate, what will you do? People say that wakikuitisha utapeleka affidavit. Fine, it's good, but why should you complicate things? Why do you want to complicate things? Unajua Kenya tunaendanga come we stay. If you kama hujakuwa married by when someone asks you, "Are you married?" Formally ama professionally, if you are married, then you should have papers of marriage. Kama bwana yako yeye hajakupatia hizo papers of marriage, wewe jicount wewe hujaolewa, wewe jicount ni kama unapita pita tu hapo. Anyway, I'm joking, but this is the thing: you need to get married. If you want to write that you're married, make sure that you are filling in the right thing. Kama uko na mtoto wako, jaribu kuweka mtoto wako, usiache kuweka mtoto, cause whenever you fill in the green card, utaweka picha yako, then utakuuliza uko na watoto wangapi. Kama utasema wawili, watakupea space ya kuweka picha ya watoto wawili. Make sure uko na picha zao, usiache mtoto wako nje. Ukiacha mtoto wako nje, ile siku ukiwin green card, ukiapply DS260, whenever you apply DS260, my friend, that kid utamwacha nyumbani because you said you don't have a kid. Ukiapply ulisema huna mtoto. So make sure, because watakuuliza how many kids you have, you say two or one. Alafu hapo watakuuliza, "What is your status?" Utasema ati unajua nilikuwa nimeolewa, alafu nikaoa mabibi wawili, alafu nikaacha mmoja na ni huyu mwingine ndio niko na yeye. Hapana, it's just either single, married, divorced or separated. Na hizo vitu zote, kitu yenye hauwezi produce papers ni single. Single ndio hauta produce papers, but marriage, you have to produce a marriage certificate. You have to be married legally certificate. Kama uko separated, you need to have a legal form of separation from the court. Kama ni divorce, you need to have also a certificate kuonyesha or a legal paper to show that you are divorced. Hauwezi sema tu kwa mdomo. Embassy, they always need proof. So as far as unajaza hiyo green card, remember pia kuna bado mwendo, kuna bado mwendo. And lastly but not least, and I'm warning you, if you want the green card, stop selling land oh. Stop selling a plot oh. Stop living, wacha kuacha kazi kwa tunachia beshi yako kazi ati umewin green card uko na furaha. Wewe kama umewin green card, please tulia, lia kidogo, machozi ya furaha, ruka ruka kidogo, jipeleke pahali ujibambe kidogo. Then after hapo you have to start the process of applying for the visa, and that means you have to start with the DS260, filling that form. So bado kuna mwendo, bado maombi inaendelea kuomba. And I always tell people, whenever you apply the green card right now, start praying from that time you are applying. Hiyo time una feel, my name is Abigail, I am single, my KC certificate nilipata kitu fulani, unaweka picha zako hapo. Hiyo ndio siku unaanza kuomba. Isifika ati oh, imebaki siku 5 green card itoke, unaanza kusema, "Aki Mungu, Mungu walai, Mungu unanijua tu, you know me very well, you know me God, you know me." Hakuna kitu kama hiyo, There's nothing like that. What you do, make sure you apply na ufuate venye maagizo inatakiwa kufuatwa. So make sure you do that, and that one will be really, it really, itakusavia time, itasave time yako na itasave utakuwa na vitu complicated at the end of the day. Usifiche watoto. Mwanamke hawezi ficha mtoto, mwanamume ataficha. You know, my dad can hide me and say I don't have a kid. Then after 5 years my dad anasema niko na mtoto. Ndamuuliza, si 5 years ago ulisema hauna mtoto, mara hii unasema uko na mtoto? Ndamwambia mimi huyo bibi venye alizaa mimi hakuniambia amezaa mtoto wangu. Yeye alienda na mimba yangu na hakuniambia. Mimi amekuja tu akaniambia, "This is your kid." Sasa siwezi kataa mtoto, but wewe mwanamke, wewe ndio umezaa, utakataa aje? Kama wewe ndio umejifungua mtoto, how will you refuse? Do you see the difference? So eka watoto wako kama wako.
But kama uko Gulf na imeshindikana, umeshindikana hujapata picha za watoto, usiache kuapply ati kwa sababu una picha za watoto. Apply as an individual. Jiapply tu. Alafu ukipata, kuna siku utawaleta, but utawaleta kama uko citizen na you lose money kuwaleta cause lazima utatumia lawyer kukudefend kwamba why did you not put the children for the first time go. Do you understand, guys? Number 5, application is only once as a primary applicant. Usidual hapa, usi apply mara mbili. Ati oh, unajua nimeapply na sijapata confirmation number, wacha ni apply tena mara ya pili nione. You are lying to yourself. You don't apply twice, you only apply once as a primary applicant. Primary applicant ni kama mimi nikiapply green card, mimi ni primary applicant. Nikiweka bwanangu, bwanangu ni secondary, which is a dependent. So a dependent anaweza kuwa, unaweza apply as more as once, but as a primary it's at most one, which means one or one, not negative or zero. So guys, thank you so much for always watching Abooji. I think we have interacted something questions. Keep on asking questions mpaka tufike hiyo siku. The campaign is still going on. Msiseme sikuambia. And let me tell you the last thing. Mtu anasema, ho, mbona Abooji unatuambia sisi na uko na familia yako nyumbani, uko na sister yako nyumbani, uko na brother yako nyumbani. Green card is a lottery. Mimi sina uwezo wa kuleta babangu hapa, but I can file for my dad, which is a process. But sina uwezo wa kuleta sister zangu hapa, makazini zangu hapa, my neighbors wangu. But this is the only way I can help, is giving you information. US hakuna shortcut, US hakuna agency. Sasa msitusumbua akili ati oh, nilete US. US siwezi kuinvite, I have to invite someone that I know. Usiniambie hapa ati ni kuinvite, because I have to invite someone that I know. Siwezi invite mtu sijui, because invitation iko na a lot of things that is supposed to be done. Sitaki mzigo. But again, usiseme ati hauna host. Host atapatikana anytime. Ukiwin hivi green card, host anapatikana hapo na hapo. I have a lot of people wenye walikuwa wamewin green card last year na wamekuja, I mean this year May, na wamesema hawana host. Wanakuja tu online, tunamtafutia host, alafu anafanya nini? Alafu anapata host. So usiseme hauna host. We apply tu. Apply tu. Just apply that green card. It's free of charge. Ni bure. Lakini kama mnataka mimi niwa-apply, nimewapea link. Nimewapea place mnaenda kufanyia, place mnaenda kuapplyia. Nimeonyesha site. Nimeonyesha how the requirements. Nimeonyesha how you should apply. Tena ni kuapply? Hapana nani. Hapo nilipe tafadhali. So if you want me to apply for you, in short, my number is 0727 127 027. It's 0727 127 027. So I'm just doing this because mtu asema ati, oh, Abooji umeanza biashara, si biashara. There's no way you can work in someone's cyber alafu una-applyiwa visa ama kitu alafu unatumia someone's computer and like you just march out of that cyber shop and you don't pay anything. No, me I'm using my time. Nimetumia time kuambia, you haven't paid me. What about saizi venye na-applyia? So it's 1,000 shillings, which is $7. So guys, thank you so much for always watching Abooji. Tumeongelea about mambo na postal card, tukaongelea about mambo na residency, na tukaongelea about mambo na marriage status, alafu uweke venye inatakikana. Alafu tumeongelea about host. Host wako utapata host. So don't worry. Next thing tunaenda episode 3. Sitaki kuambia chenye tunaenda kuongelea, but keep on following. Subscribe to my YouTube channel, tell a friend, ambia neighbor wako kwamba green card inatoka next month tarehe 4, na Abooji ataanza kuapplyia tarehe 8. Mtu asinitext saa hii ati niapplyie ama ananitumia mapicha ama ananitumia pesa. Nisikule pesa yako. Sitaki kula pesa mtu. So tarehe 8, tarehe 8 tuma. Tuma venye picha iko, venye tumesema requirements. Usitume picha iko kombo. Sita kuapplyia. I'm just saying. So make sure the picha imefuata venye mamlaka ya picha inafaa ikue, ndio utume. Don't tuma tu vitu ataniambia, "Abooji, niangalilie kama hii picha iko sawa." Nitakuangalilia aje? So make sure it's 2 by 2. Kama uko karibu na cyber shop, enda hapo upige picha. Kama uko na mtu uko na simu nzuri, watu wa Tecno na watu wa Oppo poleni, but kama uko na simu nzuri, go there, apply. Piga picha, nitumie. I'll be able to apply for you. Thank you so much for always watching me. My name is, hello?
Nakupigia. Let me call you in a minute. Huh? Let me call you in a minute. Ah, sawa. Okay. Yeah. So I was saying thank you so much for watching Abuji. My name is Abuji, as I said. So endelea kunifollow TikTok hapo, YouTube, Facebook, Abby Abuji. Ni follow, subscribe na tuende nalo, si ndio? Next video is coming very soon, pretty soon. So keep in touch and keep watching Abuji. I will see you in the next.